Nimeweka vijana 40,000 wafanye hiyo kazi, na wengine wanaanza hiyo kazi kesho asubuhi. Tunaelewana jameni? Vile vile hii Nairobi lazima tupange vile wananchi wa Nairobi watoto wao watasoma, na ndio sababu hiyo nimetoa pesa nyingi kujenga madarasa ya watoto wa Nairobi waweze kupata masomo. Ndio sababu nimeajiri walimu 76,000 wapya, ndio kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma jameni, si ndio? Tunasema kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, na ndio mimi nataka niwahakikishie ile program na mpango ya compulsory affordable housing tutaipangia vizuri. Na kwa watoto wetu, mimi nataka niwaambie wazazi, ile program ya masomo ya watoto wetu, the program of universal free primary and secondary education inaendelea katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu tumeajiri walimu zaidi, ndio sababu tumejenga madarasa 23,000, tumeajiri walimu 76,000, tutaajiri walimu wengine, tuhakikishe ya kwamba program ya universal free primary and secondary education inasonga mbele. Mimi nasema asante sana. Na vile vile tupange ajira ya vijana wetu. Pale kwa affordable housing tunapanga ajira ya vijana. Pale kwa ujenzi wa markets tunapanga ajira ya vijana. Pale kwa kujenga barabara tunapanga ajira ya vijana. Pale kwa climate works tunapanga ajira ya vijana, kwa sababu ajira ni ya muhimu kwa vijana wetu wa taifa letu la Kenya, wakiwemo vijana wa hapa Nairobi. Jameni, tuko pamoja Nairobi, tuko pamoja Kariobangi. Munasema tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Wale wanakubali tushirikiane, tuungane, tufanye kazi pamoja, jameni, nione. Jameni, mimi nataka niwaenzi na niwashukuru. Sawa sawa, niwashukuru ya kwamba Kenya hii tutaibadilisha kwa mapenzi ya Mungu. Tubadilishe Kenya iwe ni mahali ambapo kilimo inasonga mbele, tunazalisha chakula, tunafukuza njaa. Tunapanga ajira, vijana wafanye kazi, tuondoe umaskini. Tupange ya kwamba Nairobi hii itakaa kama sura ya Kenya, na Wakenya wote waungane wawe kitu kimoja, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnasema umoja ni nguvu. Tuungane pamoja pamoja. Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Haya, mimi nasikia mnasema two term. Ati mnasema two term. Lakini sikizeni, hiyo two term ni ya kazi, ni ya kufanya affordable housing, ni ya kujenga mambo ya markets, ni ya kupanga mambo ya masomo ya watoto wetu, ni kupanga mambo ya SHA, kila mtu apate matibabu, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana? Ati mnasemaje watu wa Nairobi? Ati mnasema ni kazi bila break? Mnasema kazi bila break? Alafu mnasema ati? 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 Nyinyi ni watu wa ajabu sana. Bas, hapa niko na ndugu zangu. Niko pale na mama Anaitwa Karen Nyamu, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu Ronald Karauri, mbunge wetu wa kutoka kule Kasarani, mpigeni makofi. Niko hapa na Bwana Oluoch ambaye mbunge wetu wa Mathare hapa jirani, mpigeni makofi. Hapa Bwana Oluoch. Na niko hapa na Jalango, mbunge wetu wa Lang'ata, huyu Jalash, mpigeni makofi. Na niko hapa na ndugu yangu Bwana Orero, mbunge wetu wa kutoka kule Kibra. Na niko na MCS. Niko na MCS wetu hapa. Na mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Embakasi North, kwa sababu sasa tuko na IEBC. Sasa mtapata nafasi ya kuchagua mwakilishi wenu mpya wa hapa kwenu, na tunasema poleni sana kwa kumpoteza ndugu yetu Bwana Munuve, lakini mtapata nafasi ya kuchagua mwingine. Tumekubaliana jameni? Asanteni sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu hapo kwa tuta. Mimi niko hapo. Asanteni sana, God bless you.